J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Salama tu.
Mbona umechoka sana?
Nimechoka kwa sababu naona ni ubabaifu. Ila leo hii ukiangalia ligi yetu ya Tanzania, ligi yetu ya NBC, tumepambana. Azam wamejitoa sana. Leo hii mpaka tumepaza kisauti, tumepambana kuanzia mashabiki mpaka timu zote za ndani ya Tanzania, yani ligi zote kuanzia Yanga, Simba mpaka timu zote za nje na ndani. Umeelewa? Leo hii tumepambana mpaka ligi yetu imeshika nafasi ya 4. Lakini leo hii tusipoangalia kuna ligi ambayo iko Kenya, kuna Uganda. Usipoangalia brother, wale wanaweza wakapambana na wako serious, wakashika leo hii wakaja kutupita Simba mpaka nafasi ya pili. Nazungumza kwa sababu gani? Bodi ya ligi ya Tanzania ya TFF naomba iwe serious. Kwa sababu kuna watu wametoka mikoa tofauti. Kuna watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka Geita, kuna watu wamelipia nauli zao lakini hawajali, ni mapenzi ya timu. Kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga. Tukiwa kama hivi nje tuna refresh mind. Japokuwa tukiwa ndani maadui tunachekana, lakini tukiwa nje tunasalimiana. Ndio maana ligi yetu ikawa bora. Lakini sisi kuna watu wanataka wafanye ligi isiwe bora. Tuache masuala ya kubeti. Ukisikia kubeti ndio huku. Umeelewa? Mimi siumii kwa sababu nimetokea Madale. Madale ni karibu. Lakini naumia kuna watu wametoka mikoa ya mbali. Umeelewa? Leo hii nimevaa wigi la mke wangu, lakini mimi labda nikupe siri moja. Mimi na mke wangu tukubaliana kitu kimoja. Timu yangu mimi ikifunga, nikishinda, nikifika nyumbani napikiwa mlo mzuri na enjoy. Sasa hebu niangalia ligi, mechi imeahirishwa hii. Katika 100%, 60% mechi ipo, 40% hamna, lakini iko 50-50. Umeelewa? Lakini naumia kwa sababu gani? Sisi, mimi sio shabiki tu, mimi ni mwanachama wa Yanga. Umeelewa? Dadi Manuel. Yanga ilipo nipo. Umeelewa? Lakini ifike wakati tuache ubabaifu. Wanaoumia asilimia kubwa ni sisi mashabiki, kwa sababu tunatumia gharama kubwa, lakini hatuongea hatujali. Kumbuka wamekodi gari, wanatumia mafuta. Kumbuka kuna wengine wamefunga, wanahitaji kufuturu. Na kumbuka kuna watu wameacha mambo muhimu ya msingi, wamekuja kuisupport timu yao. Lakini je, leo hii shirikisho la Tanzania TFF hiki kitu mnakichukuliaje? It's not fair. Tuwe serious katika masuala ya mpira.
Dadi Yanga, mechi bodi ya ligi imetangaza rasmi wameahirisha mechi. Sasa vipi tarehe nyingine itakayopangwa? Maana amesema itapangwa tarehe nyingine. Vipi kwa upande wako?
Kuna watu wamekata tiketi za shilingi 30,000 VIPB. Wa kwanza mimi. Umeelewa? Kuna watu wamekata tiketi za 50,000. Ukiachana na mzunguko, japokuwa ni 5,000 lakini pia ni hela, ni mlo wa siku nzima of course. Umeelewa? Lakini pia yote kwa yote tuachane na hayo. Nazungumzia kuna watu ambao wametokea mikoa tofauti. Hawa watu unawasili vipi? Umeelewa? Hawa watu unawasili vipi? Kwa sababu wao wako serious, wameacha mambo yao mengi ya msingi. Kuna watu wameajiriwa kwenye vibarua lakini I don't care. Anasema nikirudi bosi nitajua jinsi ya kujibu. Umeelewa? Furaha yake akishinda akirudi kwa bosi, hata kama bosi akimsimamisha, bosi anaangalia upande wa pili, kweli huyu ni mwanachama bora. Lakini leo hii ligi imesimamishwa, yaani game imeahirishwa bila sababu ya msingi. Wanazungumzia kwamba eti jana wamegomewa Simba kuto kufanya mazoezi. Unakuja na Costa 6. Wanataka Costa 6 ziingie uwanjani. Tunajua umeweka kitu ndani, umeweka kitu gani ndani ya nilio. Ukiwa kama mwenyeji lazima ujiami. Hii mechi ni muhimu. Yanga anahitaji pointi 3 ili mradi atangaze ubingwa, kwa sababu Yanga leo ilikuwa nikifunga mayo wangu Simba mechi ya 5 hii mimi bingwa. Nazungumza kwa maana gani? Kwa sababu Simba nitakuwa nimemwacha pointi muhimu. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kivyovyote kashajua hapa nichezeshe vipi. Kachezesha huko kwenye ligi, umeelewa? Kachezesha kwa viongozi, ndio maana nikasemaje tuache karata tatu tucheze mpira. Tunaumia sisi mashabiki kindakindaki. Nawaonea huruma sana ndugu zangu wanaondoka mikoa mbali, kwa sababu wao wameacha vitu vya msingi. Kuna watu wamefunga hapa, lakini ni ile furaha tu ya ndani ya moyo. Lakini je, leo hii kuja kumwambia mtu mechi imeahirishwa, cha kwanza akifikiria somo yake, cha kwanza akifikiria anarudi vipi Mwanza. Umeelewa? Kuna maswali matatu anajiuliza. Kwa hiyo naomba bodi la shirikisho la Tanzania TFF, mimi Dadi Yanga, naomba Dadi Manywele, naomba hichi kitu wakiangalie kwa mara ya pili. Tunapoteza hadhi yetu ya ligi yetu ya Tanzania. Tufikie wakati tubadilike. Mimi yangu ni hayo tu brother.
Nikushukuru sana.
Asante sana bro.
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.